Brother Kambili, habari za muda huu?
Salama tu, sijui wewe mwenzangu.
Shukuru Mwenyezi Mungu ni njema kabisa. E bana, umepata fursa ya kuwepo hapa Ghana kuripoti taarifa za Yanga kuelekea mchezo wa hapo kesho, kwa maana ya Medeama dhidi ya Yanga. Kwa namna jinsi unavyozitazama timu zote mbili, unatarajia kuona mchezo wa namna gani?
Medeama kitakwimu si timu ya kubeza sana, hasa ukizingatia matokeo iliyopata katika mechi zake mbili za kwanza katika kundi D la ligi ya mabingwa, na ndio maana hawapo mkiani kama Yanga. Kwa hiyo ni si timu mbaya sana, lakini nimeshtuka kidogo na jinsi wachezaji wake wengi wanavyoichukulia Yanga, maana nilipata nafasi ya kukutana na afisa habari wao, anaonekana anaiona Yanga ni timu fulani ya kawaida sana. Kitu pekee kikubwa ambacho ameshtuka kwa Yanga ni Yanga kufikia katika hoteli ambayo ina hadhi kidogo. Hicho ndio kitu ambacho kimemshtua, lakini inaonekana kiuwezo naiona Yanga ni timu fulani ya kawaida sana, hasa baada ya kuwa imecheza mechi mbili kwenye kundi D na kuambulia pointi moja peke yake. Kwa hiyo wao wanaingia na confidence kubwa sana katika mchezo huu kuliko Yanga, ambapo katika mazoezi ya jana nimeshuhudia kocha wa Yanga Miguel Gamondi akiweka mkazo sana katika safu yake ya ushambuliaji. Ametumia zaidi ya dakika 30 kuwaweka sawa washambuliaji wake kuweza kufunga, kutumia mipira ya kutoka pembeni na ile ya katikati pia. Kwa hiyo nitegemee mchezo ambao kwa Yanga wanaingia wakiwa serious sana. Medeama wako serious, lakini wanaiona kama Yanga ni timu underdog kwao. Japokuwa pia kutumia uwanja wa utakaocheza hiyo mechi ya kesho, wenyewe wanaamini kabisa kwamba ni uwanja ambao una bahati sana. Huu ni uwanja wa michezo wa Kumasi hapo awali, lakini sasa hivi unafahamika kwa jina lingine kama Baba Yara Stadium.
Baba ya
Uwanja unaingiza mashabiki 40,528. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu zote mbili zitakuwa kama ugenini. Sasa Medeama sio kwao, wao wanatokea magharibi huko mwa Ghana. Kwa hiyo wamekuja kucheza uwanja huu katika uwanja ambao wanaamini ni machinjio, kwa sababu timu nyingi za Ghana zinapohitaji matokeo huwa zinapenda kutumia uwanja huu, wakiamini kwamba ni uwanja wenye bahati na wenye kila kitu cha kuwawezesha wao kupata ushindi. Na hata leo asubuhi nilikuwa uwanjani pale, nimeona zile kukuruka kala zao za uwanjani, na wenyewe wanasema kabisa kwamba wanaamini timu yoyote ambayo inakuja katika uwanja wa Baba Yara wakiamini kwamba wanataka kupata matokeo, basi ni lazima wayapate. Kwa hiyo nafikiri nje ya uwanja wanajiamini zaidi kuliko ndani ya uwanja, kiasi kwamba wanaidharau Yanga kuona kama ni timu fulani ya kawaida kabisa, wakisahau kwamba michuano hii inashirikisha timu bingwa za kila nchi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanakijenga kujiamini sana kwao, kunaweza kukatokea puani na ikatokea kitu kingine tofauti. Lakini pia Yanga wasiamini sana maneno ya Medeama kwamba wanaongea sana hivi basi wakajibweteka. Hapana, Medeama ni timu moja kubwa sana. Kama unakumbuka walipata ushindi kwa timu ambayo iliifunga Yanga bao 3. Yes, Belouizdad. Kwa hiyo tuamini kitu ambacho kitatokea kwa kila timu. Timu ambayo itadharau na kujisahau uwanjani kimfumo itafungwa goli nyingi au si chini ya goli mbili, kwa sababu Yanga wanaonekana kwa makini sana hii mechi, lakini Medeama wao wanatumia zaidi historia yao, kwa sababu kumfunga Belouizdad, alafu wanachukulia huyu ambaye tulimfunga alimfunga Yanga goli 3, kitu ambacho wanakosea kabisa kwenye mpira. Hakuna hicho kitu hivi sasa. Kwa hiyo tutegemea mchezo ambao utakuwa ni wa kushtukizana, na kitakachotokea katika mechi ya Ijumaa hii kitamsurprise shabiki. Yaani niseme ukweli kabisa yani. Sasa Medeama wanaonekana kujiamini, lakini wanaanza kukutana na kitu kikubwa. Yanga nao wanaweza wakaingia wakizani kama Medeama ametudharau tufanye kitu, wakijichanganya kidogo tunao wataingia katika mfumo, watafungwa kama Belouizdad.
Kwake Mwalimu Miguel Gamondi amesikika leo kwa pindi alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari kwa namna ambavyo kaiandaa timu physical na mentality. Amefanikiwa kwa namna gani au kwa kiasi gani kuivaa Medeama?
Gamondi kwenye mechi kama 4 zilizopita alivyoongea leo ndivyo anavyoongea mara nyingi, kwamba anachokitaka yeye ni pointi 3 au ushindi niseme, ndio kitu cha msingi kwake. Kwa hiyo sera yake ya kuzungumza mara nyingi huwa ni ile ile ya kumheshimu mpinzani, lakini zaidi zaidi huwa anaingia katika mifumo ya mpinzani akitumia udhaifu. Na kama utagundua, kama nilivyokuambia, ukiangalia mazoezi ya jana, alikuwa anatoa mazoezi ya kuweza kupata au kupenya ngome kwa kutumia sehemu zote tatu, pembeni pembeni na katikati, na kwa kila mfumo. Na umeona kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza mechi iliyopita, lakini walikuwa sehemu ya mafunzo ya jana, ili kesho Waweze kufanya kitu uwanjani, akiwemo Mudathir Yahya. Kwa hiyo nitegemee mchezo ambao utakuwa wa matokeo ambayo yana surprise kwa pande zote mbili, lakini sana sana Yanga naona kama inaweza kafanya kitu.
Kujiamini kulikopitiliza kwa upande wa Medeama, kwa upande wa kocha mpaka wachezaji, kunaweza kukawaletea athari yoyote kwenye kuelekea mchezo wa kesho?
Najua mpaka leo hii kocha anavyotazama vile atakuwa hajaangalia Yanga sana, yani kabaki tu na matokeo kwamba Yanga kapoteza na Belouizdad, katoa sare na Al Ahly, ana pointi moja, yuko chini. Kwa hiyo timu hii ni lazima tuifunge underdog. Anasahau kwamba Yanga alifungwa na Belouizdad kwa kitu gani na kulikuwa na kitu gani nyuma yake. Kwa mfano kama utakumbuka, Yanga alikuwa anataka kucheza na Belouizdad, wachezaji 60% walikuwa wanatokea katika timu za taifa. Hakuna ambaye alikuwa amepumzika kwa masaa labda niseme masaa 48. Wengi walikuwa wanafuatia mechi za timu zao za taifa wakaenda kucheza ule mchezo. Lakini pia Gamondi alizidiwa kidogo sana mbinu na kocha Belouizdad, na ndio maana wakaona timu imeruhusu mabao yale. Lakini bado uwanjani timu ilikuwa kuna kitu kinaonekana. Kwa hiyo imeonekana Medeama walibaki tu na zile pointi 3 na magoli 3, lakini hawakuangalia labda inawezekana au wao wamedharau tu kwamba mchezo ulikuwaje. Yanga alicheza sana mpira lakini hakuwa na bahati. Na ukiangalia mechi za Medeama na ushindi waliopata na sare ambayo walipata ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanaweza kudanganyika na matokeo, lakini kimbinu na vipaji vya mchezaji mmoja mmoja vinaweza kuja kuwaumbua katika mchezo wa kesho.
Kennedy Musonda amesikika kwenye mkutano wa wanahabari akisema kwamba hawaangalii mwanzo mbaya walioanza nao, ila wanatafuta namna bora ya kumaliza mashindano haya. Nafasi inaonekana kwa upande wa Yanga kwamba hatua ya robo fainali inafikika.
Inafikika, why not? Kwa sababu msimu uliopita japokuwa ilikuwa ni kombe la shirikisho, Yanga alianza hivi hivi, alifungwa 2-1 ndo akaanza kuja kunyanyuka. Lakini lazima uangalie alifungwa 2-1 na nani na mwaka huu amefungwa na nani. Timu ambayo imefunga Yanga mwaka huu ukiangalia katika level ya mpira wa Kiafrika ni level, ipo katika level kubwa sana tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida kufungwa tena tena ugenini. Siwezi nikasema kwamba Yanga na kikosi kibaya, hapana, ni mambo tu yanatokea katika michuano hii mikubwa. Ukizingatia ile ilikuwa kombe la shirikisho, lakini hii ligi ya mabingwa Afrika ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Medeama wao wamebaki na historia tu kwamba hii timu ilifungwa, ilikuwa hivi, waliwafunga watu, tuliwafunga sisi, kitu ambacho ni kibaya kabisa katika mpira wetu. Kama unakumbuka hata katika ligi ya bara EF unakumbuka alimfunga Yanga, lakini kilichotokea mpaka saizi kila mtu anakiona.
Yanga yupo kwenye hali mbaya zaidi.
Yes, kwa hiyo mpira ni mchezo wa siku hiyo, kila mtu ameamkaje. Usiangalie sana kufungwa kwa mtu katika mechi moja au mechi mbili, angalia kile ambacho anakifanya uwanjani. Je, kikoje? Hicho ndio kitu cha msingi.
Kwa kumalizia, ni zipi tahadhari ambazo timu zote mbili zinatakiwa kuzichukua kwa maana ya kila mmoja kuhakikisha anajilinda lakini anashambulia pia?
Medeama wanashtukiza sana, wanashtukiza sana, na Yanga ni wataalamu wa set pieces hivi sasa. Pasi Yanga anacheza sana, na hata mifumo yake ni rahisi timu pinzani kuingia na kupata madhara sana. Kwa hiyo kujilinda kwa timu zote mbili, na wajilinde kuanzia juu, wasijilinde kuanzia chini. Ukitaka umfanye vibaya Yanga, jilinde kuanzia juu. Mbane sana Djigui Diarra, asianzishe mipira yake ile. Akianzisha tu kazi ipo kwako.
Bana, mimi nikushukuru sana kutokea hapa Kumasi nchini Ghana. Tunahitimisha hivyo ungwe hiyo ya michezo. Hii ni Ayoma Sports. Endelea kusubscribe, like, kushare ili wa kwanza kupata machapisho yote yanakujia kiganjani mwako. Kwa heri.